Kwa majina naitwa Rehema Said Bwasi, mkurugenzi halmashauri ya mji wa Mbulu. Leo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024 ni siku ya kufanya usafi kwenye mji wetu wa Mbulu. Wananchi wote pamoja na watumishi tumejumuika kwenye zoezi hili muhimu la kitaifa kuhakikisha kwamba mazingira yetu ya mji wa Mbulu yanakuwa masafi. Na utaratibu huu tunaufanya kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa mazingira, na ni kawaida yetu, na tumehamasisha kwa kiasi kikubwa, na watu wameonekana kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo yao kufanya usafi ili kuweza kudumisha hii siku hii ya usafi wa mazingira. Na kwa upande wetu wa halmashauri tumeweza kufika watumishi wote kushirikiana na wananchi kuweza kufanya usafi kwenye mazingira yale ambayo yanatakiwa kufanyika usafi. Lakini mimi kama mkurugenzi nimeshatoa agizo na nimepanga utaratibu wa kwamba kila mtumishi ana mtaa ambao amekabidhiwa kwa ajili ya kuusimamia kwenye mazingira ya usafi. Sisi katika halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, usafi ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo tutahakikisha tunasafisha mazingira ya mji wetu ili yaweze kuwa masafi. Na tunaendelea vile vile kutoa elimu kwa wananchi namna ya kuweza kutunza mazingira yanayowazunguka, kwani tunaamini kwamba maisha ni mazingira. Mazingira yakiwa vizuri, yakiwa masafi, basi maisha yataboreka. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yeye kuweza kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anahamasisha masuala ya mazingira. Kwa hiyo na sisi tunamuunga mkono kuhakikisha kwamba zoezi la usafi wa mazingira linafanyika kama ilivyokusudiwa ili kuweka mazingira ya usafi katika mji wetu wa Mbulu. Ninachoweza kuambia watendaji wa mitaa wote kuhakikisha kwamba wanasimamia zoezi hili la usafi kwenye mitaa yao, kwani wao ndio watu muhimu kwenye maeneo yao, wanatakiwa waweze kuyasimamia na kuweza kutoa elimu zaidi ya mazingira kwa wananchi. Kwa hiyo ninawaagiza watendaji wote kuhakikisha wanasimamia kikamilifu zoezi hili la usafi wa mazingira kwenye maeneo yao, pamoja na kutoa elimu mahususi inayohusu masuala ya mazingira, ili wananchi wawe na ufahamu zaidi juu ya swala zima la mazingira.